Fresh mzima.
Poa, vipi?
Bana, mchezo umemalizika dhidi ya Dodoma Jiji na mmepata mabao 2-0 katika mchezo wa leo. Mmefunga kama mumfungi vile Dodoma, lakini mwisho wa siku mmepata bao 2. Kwa nini ushindi leo ulikuwa hivyo? Kama ni hawaamini Dodoma, lakini wanakuta wamefungwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3, tumeweza kushinda mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu sana. Dodoma Jiji kwa kweli, kwanza niwapongeze, wamekuja vizuri, wametuheshimu na wameweza kudominate game, wameweza kujizuia na wakaweza kutufanya kipindi cha kwanza tukatoka bila kufunga goli. Lakini wamerudi kipindi cha pili kwa sababu sisi ni timu kubwa, tunajua namna gani ya kutafuta magoli, tumeweza kutafuta goli na tumepata ushindi. Ushindi wowote ule, hata ungekuwa goli moja, lakini tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi 3.
Mnaelekea katika mchezo wa kimataifa, manake kwenye ligi tayari mshapata pointi. Mnaendaje endaje kwa namna ambavyo unaangalia kikosi chenu, wachezaji wengi walipumzishwa, unafikiri game itakuwaje?
Kama unavyojua kwamba Simba inacheza michuano mingi, ina michuano ya kimataifa, inacheza na michezo ya ndani. Kwa hiyo wachezaji wanachoka. Kwa hiyo kuwapumzisha nafikiri ni jambo jema. Na tunapokuja kwenye mechi ya kimataifa, unaijua Simba kwenye michuano ya kimataifa inavyojipanga. Hatuna mchezo kwenye michuano hiyo kwa sababu sisi ndo waasisi wa hii michuano na sisi ndo tunaofanya vizuri kwenye michuano hii hapa. Kwa hiyo ni michuano ambayo utakuja kuwa mzuri na nafikiri kwamba tuna wiki nzima ya kujiandaa vizuri. Kocha ataandaa wachezaji wake na kama unavyoona wachezaji wetu ambao walikuwa injured wamerudi. Kwa hiyo na imani kwamba kitakuwa kikosi kizuri na tutacheza vizuri na hatimaye kwa Mkapa hatatoka mtu na tutapata ushindi na tutaendelea kwenda hatua nyingine.
Shukrani sana.
Asante.